Tutaandamana naye hadi tamati kupitia lugha ya ishara ni Angel Lois. Mvutano unaibuka kati ya polisi na kundi la vijana kufuatia mipango ya maandamano ya kupinga kupanda kwa bei ya mafuta siku ya Jumanne wiki ijayo. Kamanda wa polisi wa kanda ya Nairobi, Isa Mahmud, alisema kwamba maandamano hayo hayana kibali na hayatakubaliwa kufanyika. Kama anavyoarifu mwanahabari Herman Kamariki, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameitaka idara ya polisi kutii sheria na kuwapa vijana ulinzi wakati wa maandamano hayo.
Polisi jijini Nairobi sasa wanasema hawajapokea notisi yoyote rasmi kuhusu maandamano ya vijana wa Gen Z ya Jumanne, huku kamanda wa kanda Isa Mahmud akionya kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria na haitaruhusiwa.
While that right to assemble is protected, it is not absolute. Let's be very clear on that. It is not absolute. It must be exercised with due regard to the rights and freedoms of the others, other Kenyans and the visitors.
Hata hivyo, vijana waliopanga maandamano hayo wamesisitiza kuwa wataendelea nayo, wakisema malalamishi yao hayajapewa ufumbuzi.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday.
Punguza bei ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu hii Kenya. Bila mafuta hakuna maisha.
In the next 36 hours, this fuel should be reduced so that our people will be able to cater for their needs.
Rais William Ruto kwa upande wake amepuuza maandamano hayo, akisema hayataweza kutatua changamoto za bei za mafuta.
Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea.
Tumeona katika mitandao na vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanapanga maandamano Jumanne. Kwetu sisi tunasema kwamba katiba na sheria za Kenya zifuatwe. Wale ambao wanapanga haya maandamano wahakikishe kwamba wamefikisha notisi kwa vituo vya polisi. Kuandamana ni haki ya kila Mkenya. Kipengele cha 37 kiko wazi kabisa. Na vile vile polisi wafuate katiba na sheria ya Kenya, wahakikishe yoyote yule ambaye anataka kuandamana aweze kupewa security, aweze kuexercise haki yake vile anavyotaka.
Sasa macho yote yanaelekezwa siku ya Jumanne kuona iwapo maandamano hayo yatafanyika na jinsi polisi watakavyoshughulikia hali hiyo. Haman Kamariki, KTN.
Na inspekta wa polisi Douglas Kanja sasa ametoa onyo kali.